Usina mbeti, usina mbeti, mwanangu Kamala yupo, Salimu yupo, afu Salimu namtegemea, afu nampenda, afu leo mtaona maajabu yake.
Maneno wajumbe ndio kwa wanasema hivi.
Walisema wao, sio timu yao, haiwahusu. Naongea mimi mwenye timu yangu na Salimu mwanangu mimi na timu inanihusu mimi. Ndio maana naongea hivyo. Yaani nimechoka, lakini nimechoka tangu jana, nimetoka jana da, nafika saa hizi huku saa ngapi?
Jana umechoka kweli. Hata macho hayaamki. Saa 4.
Ila nakwambiaje? Na uhakika najimwagia maji hapa nitakuwa mpya.
Utakuwa mpya. Utakuwa Maboko yule wa miaka 2000.
Yeah.
Ushajipiga maji tu.
Sana tu.
Na baada ya hapo unaenda kuangalia mechi.
Jamani, sasa kumbe nifanyeje jamani? Nifanyeje?
Lakini imekuleta.
Nakwambia nimekuja ninavyoipenda timu yangu.
Ndio.
Naipenda timu yangu.
Watu wajumbe walivyosema hivyo wakajua Maboko hautakuja. Wakajua atakukatisha tamaa.
Ilipo Simba mimi sije.
Sasa nataka nishangae.
Simba inapokuwepo mimi sipo.
Sasa nataka kushangaa.
Nakuuliza wewe, ilipo Simba mimi ushawahi kuniona nimekosekana?
Kuona kote wewe wana.
Sasa nipo.
Kila sehemu. Wanasema ukimaliza hapa Yanga huyo.
Nipo hapa.
Kwa sababu eti siku ile ulitoa sare na Kosi, afu mechi iliyokuja ukacheza na Yanga akakufunga, eti na leo jiangalie. Ukitoa sare tena na Kosi na ukuja Yanga na kufunga tena, wajumbe au si mimi.
Hao wanaokuambia sasa, waambie hivi, Mama Boko kasemaje?
Ndio.
Mtasubiri sana. Kwanza huyu mtoto huyu Ally Kamwe wenye kamdomo huyu. Huyu si ndo anaongea ongea huyu? Mwambie kamdomo kake katamponza.
Katamponza.
Ally Kamwe kamdomo katamponza, japo mwanangu lakini kamdomo katamponza.
Katamponza. Anataka kufunga mara 4 mfululizo.
Akasema kamdomo katakuponza.
Anataka kufunga mara 4 mfululizo.
Anifungie mara nne mara mfululizo. Anapatia wapi bahati?
Tarehe 8 anasema.
Bahati hiyo anaipatia wapi?
Anasema tarehe 8.
Ana uhakika kabisa tarehe 8 ananifunga mimi. Ananifunga mimi tarehe 8.
Anasema hivi.
Subutu.
Jamani waya.
Subutu.
Anasema eti kwa sababu Ikangalombo lile lishaanza kucheza litafanya vibaya.
Sasa mimi Mpanzu unamweka? Huyo kangaloo kibiliti, mimi huyo Mpanzu utamweka?
Sawa sawa.
Ye kangaloo kibiliti, huyo Mpanzu unamweka wapi?
Wewe una Mpanzu. Sio shida zako hizo Maboko.
Sasa na shida gani?
Aje kwa Mkapa atakukuta umejaa tele sana.
Ai, tena nimenenepa.
Hebu ambie neno moja Costi.
Siku hiyo nainuka asubuhi naenda kwa Mkapa asubuhi mapema tu. Wanajua watu wote kwamba mimi asubuhi mapema ndo wa kwanza mimi.
Kwenda kwa Mkapa.
Yeah.
Haya, waambie neno moja Costi ukaoge.
Kosti. Alafu naona imani kwa sababu wanangu pia.
Okay.
Hey, ila naambieni mje kwa tahadhari, mje kwa adabu, mje kwa heshima, muheshimu timu kubwa Simba Sports Club, mama lao ndo mimi.
Ndio. Ndio. Mama Boko.
Coast, mje mjiangalie, msilete dharau. Yaani sisi hatuna shida na nyinyi cha kutoka jasho.
Utawakuta japo.
Sisi hamtutoi jasho nyie. Tunakuja tunacheza na tunawapiga goli hizi.
Mbili. Haya Maboko, asante.
Haya.